Mambo DS, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, naitwa Haika na natengeneza video na nina post kila wiki. Kwa leo nitaonyesheni video ya mtindo ama style ya nywele. Nitabana style ya nywele ambayo unaweza ukaita kidoti cha natural hair ama nanasi, style ya nanasi, vyovyote utakavyopenda kuiita tu. Kama mnavyoona hapa, ninaanza kwa kufumua nywele zangu ambazo nilikuwa nimezitwist, nishaziosha siku iliyopita. Kwa hapa nazifumua afu naanza kuzibana.
Hii sehemu ya mbele, Hii sehemu ya mbele hapa nitaishikilia kwanza. Unaona? Nataka ije at least hapa katikati. Kwa ninachofuata sasa nitachukua maji. Nikishanyunyuzia maji, nitachukua Eco Gel. Shikilia sasa huu upande wa hapa katikati ambao umeuleta hapa katikati vizuri. Kisha ushikilia, utachukua banio chako.
Kama mnavyoona, wazo langu la mara ya kwanza nilikuwa nataka hapo mbele pawe na kawei, pawe kana njia yani kamstari, lakini kashindikana kwa sababu ya jinsi nilivyoweka kwa kidoti changu juu sana, yani ikawa haikai vizuri, lakini tunaona hapo ninavyo struggle kuiweka, lakini nitakuja nitaitoa, yani nitazibana tu zote zitaenda juu bila kuwa na njia hapo.
Hey guys, kwa hiyo hii ni siku nyingine. Rasta nitakayotumia kubana huu mtindo wangu hapa juu, kidoti ama style yote utakaopenda kuiita, nitatumia hii rasta. Umeona? Inaitwa Marley Braid, iko hivi kama mnavyoona. Hii ni nywele ambayo iko kama natural hair, si umeona? Haiko kama rasta za kawaida. Utasema ni nywele ya natural, yaani ukiweka kichwani mtu anaweza kujua ni nywele yako imefungwa, inafanana na nywele yetu ya asili, inafanana hivyo, ni textured hair. Kwa hiyo hii ni brown, ni si namba ngapi? Hebu angalia. Yaani ni brown, nusu ni brown, ni nyeusi, nusu ni brown ambayo ni hii hapa. Sijatumia brown, nimetumia hii nusu nyeusi ambayo inatosha kabisa kubania kibanio chako ama kidoti chako ama nanasi, wenyewe wanaita pineapple. Kwa hiyo takachofuata nitafumua hii. Nimefunga hii usiku mzima kwa sababu ya uzito wa nywele yangu. Yangu ni nzito afu nimeweka maji sasa na ile gel kukauka pia inachukua muda sana, lakini unaweza ukakaa pia kwenye dryer ikakauka, ama unaweza usitumie maji mengi wakati unapoweka gel, usitumie maji mengi. Kama mnavyoona, hiyo hapo ndo nywele yangu imeshika vizuri kabisa, na hii gel imejitahidi kushika vizuri. Alafu nitachukua hii, unaona rubber band, sijaona kibanio kwa nimeamua nichukue rubber band. Unaona, Kwa hiyo hapa imeshashika, kwa hiyo nina pande mbili kama mnavyoona hapa, pana hapa katikati. Kwa hiyo nitachukua hapa, unaona, nitapashikisha hivi. Kwa hiyo nitakuwa na pande mbili. Anza na upande mmoja. Umeona hii hapa ni nywele yangu. Kwa hiyo nitakachofanya nitaifunga.